Ukitazama kwa jinsi ambavyo game ya muziki inaenda, producer gani wewe unamuona kabisa ni mnoma kwamba anaweza kufit pale ama anafanya vitu fulani, inawezekana hajafika kwenye level za Master J labda na P-Funk, lakini kwa level yake anafanya kwa kujitahidi kwenye generation hii ya sasa hivi ya producer?
Sasa hivi kumtathmini mtu ni kazi, kwa sababu mtu hawi bora kwa ajili ya ubora wa kazi yake sasa hivi. Anaweza akawa bora kwa ajili ya promotion anayoipata. Anamrekodia msanii gani, msanii anafanya promotion kubwa kiasi gani. Lakini producer bora wako wengi, tena wengine wako underground kabisa. Mfano Morogoro kuna mtu anaitwa Wile Mahewa. Mara alimtoka Dodoma Samiri. Wile Mahewa ni bonge producer, Mahewa Records.
Mahewa Records pale.
Ni bonge producer lakini anafanya kazi na nani? Promotion yake ni kubwa kiasi gani? Hata muziki sasa hivi sio kwamba wanaofanya vizuri, labda wanaoimba singeli afu wanapigwa pigwa redioni ni wazuri kuliko Hamza. Lakini tegemea promotion zao zikoje.
Hamza noma.
Ile ukienda kwenye live unajua huyu mkali, huyu anabebwa, huyu anatungwa. Hata wasanii wetu sasa hivi wanaovuma wengi hawavumi kwa ajili ya ubora wa kazi zao. Unakuta mtu kwa matukio ya nje ya kazi zao, unakuta bwana anataka kutoa nyimbo, anaenda kukaa uchi kidogo sehemu, anataka kutoa nyimbo, anafanya vituko fulani ambavyo lazima vimbebe kupitia wimbo.
Wanavuma. Anafanya tukio.
Kwa hiyo nyimbo yake inakuwa kubwa kwa ajili ya ile skendo yake, sio kwa ajili ya ubora wa nyimbo yake. Kwa hiyo kusema fulani ni bora kwa sababu ya nyimbo zake zinapigwa sana, hapana. Hao wengi ni wapiga kwaya za kanisani, tuseme ni promotion kubwa wanazipata na wasanii wanaowarekodia, lakini maproducer bora wako wengi underground huko.